Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Jina langu naitwa Mkombozi Omar Mohamed Manyota. Mimi ni mnajim lakini pia ni mtabiri mkuu Afrika. Leo nataka kukuleteeni mada inayosema yajue mambo mazuri yatakayotokea 2024. Yajue mambo mazuri au yafahamu mambo mazuri yatakayotokea 2024. Nimesha kukuelezeni mambo ya kujihami 2024. Sasa nakuelezeni mambo mazuri ambayo mnaweza kuyakabili na yakawaendea vizuri mwaka 2024. Haya, kote huko nimeshazungumza yatakayotokea, mabaya nimeshayasema, lakini sasa leo nawaletea mazuri. Kama tulivyosema, 2024 ni mwaka ambao umetoka katika sayari inayoitwa Pluto, eh? Na nyinyi wenyewe mnajua eti mwaka 2024 utaanza Januari. Mwaka hauanzi Januari. Mwaka 2024 tumeshauanza tangu mwezi wa 8 mwaka 2023. Tumeuanza mwezi wa 8 2023 na utaisha mwezi wa 8 mwaka 2024. Ndio utaisha mwezi wa 8 mwaka 2024 ndio utaisha. Kwa hiyo hapa tulipo tayari tumeshaingia Pluto. Hapa tulipo sisi tuko Pluto kwa sababu tumeanza mwezi wa 8. Na kama nilivyosema, Pluto ni nyota ya maji. Pluto ni nyota ya maji na pia Pluto ni nyota ya askari, lakini pia Pluto ni nyota ya watu majasiri. Pluto ni nyota ya watu majasiri. Kama nilivyowaambia, kutoka duniani mpaka Pluto kuna maili bilioni 8. Kutoka duniani mpaka Pluto kuna maili bilioni 8, na nyinyi wenyewe mnaona hata dunia ina takriban watu bilioni 8. Kwa hiyo sisi asili yetu ni Pluto. Kwa hiyo sasa nataka kukuambia ni mambo mazuri yatakayotokea mwaka huu 2024 ambao ndio utatawaliwa na sayari hiyo. Watakaofanikiwa mwaka huu 2024 ni wale watakaokuwa na ushirikiano na askari. Watu wengi watakaofanikiwa 2024 ni watu watakuwa wako karibu na askari au wana mahusiano na askari au wana mahusiano na askari, hao ndio watakaofanikiwa, au wana ukaribu fulani na askari, hao ndio watakaofanikiwa. Lakini 2024 pia watakaofanikiwa ni watu majasiri, watu wenye uthubutu wa kutenda au wenye uthubutu wa kufanya kitu, ndio watakaofanikiwa, watu majasiri. 2024 hautaki watu waoga, watu waoga watafeli. 2024 watu waoga watafeli. Watu wenye uthubutu ndio watafanikiwa sana 2024. Watu wenye uthubutu ndio watafanikiwa sana 2024. Lakini 2024 kwa sababu ni utakuwa, kwa sababu Pluto kuna maji, na kama tulivyosema awali, kwa sababu Pluto kuna maji, ina maana watakaofanikiwa sana ni watu wa bahari, watu wavuvi. Watu wavuvi mwaka huu utakuwa na samaki sana. Huu mwaka utakuwa na samaki sana. Samaki watakuwa ni wengi mwaka huu. Wavuvi watafanikiwa sana 2024. Watu wenye kazi za uvuvi watafanikiwa sana 2024. Samaki watakuwa ni wengi 2024. Na hasa kutokea kwa samaki waliopotea muda mrefu sana 2024 wataonekana. Samaki waliopotea muda mrefu au mavuno ya bahari yaliyopotea muda mrefu sana. Vitu hivyo kuna uwezekano mkubwa wavuvi mwaka wao huu mtafanikiwa sana. Wavuvi mwaka huu ni wenu, mtafanikiwa. Lakini 2024 watakaofanikiwa ni watu watakaoanza mwaka na changamoto. Watu watakaoanza mwaka na changamoto, labda tu kuanza mwaka aidha mtu atafungwa, umeona, au ataumwa. Yani watakaoingia kwenye mwaka wakiwa wana shida shida, wana matatizo matatizo. Watu hao wana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa. Watakaoanza mwaka wakiwa wana matatizo matatizo, wakiwa na matatizo matatizo, ukianza mwaka kwa matatizo matatizo, basi ujue wewe huko unakokwenda mbele utafanikiwa. Watu labda umeanza mwaka na ugonjwa, umeanza mwaka umefiwa, umeanza mwaka, yani watakaoanza mwaka na shida shida. Watakaoanza mwaka na shida shida ndio watakaofanikiwa 2024. Ndio watakaofanikiwa 2024. Lakini 2024 pia watakaofanikiwa ni watu ambao watajiuzulu nafasi zao, au watu walioshawahi kujiuzulu nafasi zao watafanikiwa sana 2024. Watu waliojiuzulu wana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa, na hasa kama utajiuzulu mwezi huu wa 12 huu. Nyinyi wenyewe mnasikia kuna mtu ni mkubwa fulani wa chama fulani hapa amejiuzulu, amejiuzulu nafasi yake. Basi yule aliyejiuzulu nafasi yake ana nafasi kubwa ya kuja kupata ukubwa wa juu mwaka huu 2024. Ana nafasi kubwa sana ya kuja kupata ukubwa wa juu mwaka huu 2024. Lakini mimi sisemi, lakini nawaambieni ana nafasi kubwa sana mtu aliyojiuzulu. Nyinyi wenyewe si mmesikia kuna mtu amejiuzulu nafasi yake katika wanachama wa chama chake. Lakini huyo atakuja kuwa mkubwa.
Atakuja kuwa mkubwa, atapanda ukubwa mwaka huu 2024. Mimi sisemi, lakini nawaambia tu, nawaambia atakuja kuwa mkubwa mwaka huu 2024. Hapa ni sharti kuna kiongozi atashindwa kuendelea na majukumu yake, alafu atakaimu yeye. Ni sharti kuna kiongozi atashindwa kuendelea na majukumu yake, atakaimu yeye. Atapata ukubwa mwaka huu 2024. Na hasa itakapofika mwezi wa 4, wa 6 au wa 8. Mwezi wa 4, wa 6 au wa 8, watu waliojiuzulu uzuru nafasi zao wana nguvu sana mwaka huu. Watu waliojiuzulu uzuru. Huo umejiuzulu mwaka huu 2023 au hata kama ulijiuzulu huko nyuma kidogo, una nafasi kubwa ya kuwa mkubwa huku. Na ndio maana nawaambia hasa aliyojiuzulu mwezi wa 12 huu. Aliyojiuzulu huu mwezi wa 12, mmesikia kuna kiongozi ametoka kwenye chama chake, amejiuzulu nafasi yake. Huyo.